Unajua kuna neno wala ufundisha mimi kwamba mpende lakini usimwamini.
Amina.
Mpende lakini Kuwa makini sana.
usimwamini.
Kama unampenda Marekani, kuwa makini.
Amen.
Kuwa makini. Ephraim inaonekana kwenye hii familia tayari yeye alienda kufanya ibada za kuokota punje. Wewe na kuokota punje ili uwe tajiri haipo. Ephraim analala kwenye jeneza. Achana naye huyo rafiki, hujui.
Amina.
Kabla sijaokoka nimekuwa na rafiki mmoja. Yule rafiki bwana akafungua biashara kama ya kwangu. Akaja akachukua bidhaa mojawapo kwamba anaomba akaitumia kesho anarudisha. Nikamchukulia bidhaa inayouzwa ya umma. Mimi pale kawa ndio mwanzo wa kufa biashara yangu. Lakini nilitoa, nilimwamini kwa sababu ni rafiki yangu. Wengi leo hii watu wanalia nyota zao zimeshikwa na marafiki. Mimi nimepitia mengi.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu, kumbe anatumia nyota yangu. Lakini wakati nalia nimeokoka, namuuliza Mungu, Mungu akaambia achana na rafiki. Baada ya kuachana naye yule rafiki, nimetengana naye kwa sababu ya imani tofauti, ndipo nikaanza kuona mpenyo. Alafu yeye akaanza kushangaa. Wengi watu wameumizwa na marafiki, nyota zao zimeharibiwa. Wewe upo kanisani, mwenzio anaenda kwa mganga, na mara nyingi waganga hawana yaliyo mema, wanauza nyota. Wanauliza rafiki yako yupi? Anakwambia rafiki yangu fulani ndo ana nyota nzuri. Unajua mimi nyota yangu inacheza kwenye nini? Mimi napenda sana maendeleo ya mtu.
Amina.
Ogopa sana mtu anayependa maendeleo ya mtu, maanake nyota yake ni ya mafanikio. Mimi sinaga roho ya korosho. Dorcas, kofia na kutosha, vaa.
Amina.
Yaani mimi ndo asili yangu. Cha kwako ni chako.
Amina.
Mimi nitakushauri na zaidi na zaidi ili uende pale, kwa sababu ndo wakati wako, mimi bado. Hiyo ni nyota ya maendeleo. Kwa ukiwa na rafiki ambaye yeye hamko pamoja, akienda kwa mganga, hiyo nyota yako imelambwa. Hewe leo sikiliza. Kwa kupitia ya masafa 90.7, Radio Box, mitandao ya kijamii ya huduma na radio,